Naitwa Ana Jeremia, ni mkulima wa tumbaku na ni mwanachama wa chama cha ushirika cha Majengo AMCOS katika union ya Chutiku. Ushirika vina manufaa kwa wananchi hasa wenye kipato cha chini, kwa sababu wanaweza kupata fursa ya kupata mikopo na huduma mbalimbali ambayo ni vigumu kuipata endapo hawatakuwa kwenye ushirika. Kwa manufaa ya vyama vya ushirika ni makubwa hasa kwa wakulima wadogo wadogo na hata wajasiriamali wadogo wadogo. Tunapata manufaa kupitia chama cha ushirika kwa kupata mikopo ya pembejeo, hata mikopo mingine kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kilimo cha tumbaku. Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa mfano kwenye vyama vya ushirika wa tumbaku tunakutana na changamoto mbalimbali, hasa baadhi ya wanachama ambao wanakuwa sio waaminifu, ambao wanakopa lakini hawawezi kuuza mazao kupitia vyama vya ushirika, na hivyo wanasababisha madeni ambayo yanakuwa ni changamoto kwa wale wanachama ambao ni wazuri, kwa sababu fedha za wale ambao ni wanachama wazuri zinatakiwa ziende kufidia madeni ya wale ambao hawakuuza mazao yao ipasavyo kupitia vyama vya ushirika. Changamoto nyingine kubwa ni wakulima kuuza mazao yao, lakini makampuni wanaonunua hayo mazao hasa tumbaku kutolipa fedha kwa muda mwafaka kulinganisha na maelezo yaliyo kwenye mikataba. Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu inavunja moyo wakulima. Wakulima wanajitahidi kuandaa mazao yao na kuuza kwa wakati, lakini changamoto imekuwa ni malipo. Changamoto hii ni kubwa na ina athari kubwa, kwa sababu mwanachama anapouza, mkulima anapouza mazao yake anategemea akipata zile fedha zimsaidie kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia kwa ajili ya kusomesha watoto na kutatua changamoto mbalimbali za maisha. Lakini kinyume na hivyo, kwa sababu kampuni wanashindwa kulipa malipo kwa muda mwafaka, inasababisha wakulima kuuza chakula kwa ajili ya kutatua changamoto hizo zinazowakabili. Kampuni ambayo sisi tumefanya nayo, kwa upande wetu sisi tumefanya biashara na kampuni ya MKWAWA ambayo mpaka sasa bado hawajatulipa fedha zetu. Naomba tu serikali iliangalie hili kwa upana zaidi, na wale wanaohusika na hili watusaidie kuhakikisha kwamba sisi wakulima tunapata malipo yetu kwa muda mwafaka sawa sawa na maelezo yaliyomo kwenye mkataba.
Premium kamaliza.
Premium amemaliza.
MKWAWA bado asilimia ngapi?
Kwa mpaka sasa hivi kulikuwa na asilimia kama 50, kwa sababu kulikuwa na madeni ambayo yanatakiwa yalipwe kwenye benki, lakini kuna madeni
Yaani alinunua tumbaku ya tani kiasi gani?
mpaka sasa hivi tumbaku alionunua ni kilo milioni 9 ambayo ni kama tuseme tani 9,000
Ambayo kama ambayo ni sawasawa na dola milioni 10 na kitu, 18.
ya zaidi, inaweza ikaribia milioni 20 kulingana na rate ambayo ipo kwa sasa hivi.
Okay, bei. Haya, milioni 20 na ameshalipa ngapi?
Kwenye kila chama kuna vyama vingine alikuwa amelipa kwa asilimia yote. Changamoto ambayo tuliokuwa nayo ni kwamba vile vyama vinalima kwa kutumia mikopo ya benki. Sasa benki wanahitaji kulipwa na yenyewe mikopo yao, lakini pia na malipo ya wakulima.
Mabenki ya wakulima wenu wengi ni benki gani? CRDB, NMB?
Kwa sasa hivi CRDB ndio alikuwa na vyama vingi.
CRDB.
Lakini kwa msimu unaokuja pia NBC ndo ameingia, amepata vyama vinne. Kule kwetu huwa kuna utaratibu wa kujinadi mabenki. Kwa NBC amepata vyama vinne, Azania na vyama 6, NMB naye ana vyama, kwa Chunya ana vyama 3, lakini pia tunafanya kazi mpaka mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo wakulima vyama vinahama kwenye mabenki
Vinahama kulingana na riba.
Na riba
Yes, kwa sababu benki zikiwa nyingi wanakuja na ushindani wa riba.
Ushindani. Kwa hiyo safari hii ushindani upo
Ushindani upo na tunashukuru kwa kweli, walivyoanza kuja riba ilikuwa kwenye kuanzia asilimia 10, lakini baada ya kuja umeshuka. Benki kwa mfano Azania kwa msimu huu ameweza kutoa mikopo kwa asilimia 4, asilimia 7 ya dola, kwa asilimia 7, na gharama zingine alikuwa na gharama ya dola 1.
ya dola.
Kwa hiyo ukijumlisha unaona kama ni asilimia 8 ambazo zile ni zile gharama za mikopo pamoja na bima.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota.
Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.